Aishi kwa amani kila siku majozi, furaha imempotea, amepoteza lengo, anajisi mpweke, hataki kuishi kwenye dunia. Je, nitaipata?
Sitaki wala sitaki kabisa. Nimekwambiaje? Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Sitaki kusikiza, njoo hapa. Njoo. Hebu njoo. Unanichukuliaje lakini? Hivi kabla sijakuoa ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unaniambiaje na kuuliza? Manake wewe unanifanya kucheki. Alafu mi nimependa yenyewe nzuri hiyo. Nzuri. Unajua ungepata hata nafasi ya kutoa hii hapa. Hii. Hii ni nini hapa? Alafu kwanza moyo unakaa upande gani hapa?
Na
Hapa na hapa. Moyo unakaa upande upi?
mimi mwenyewe sijui bwana.
Haujui?
Yeah.
Ah, manake pangekuwa na daktari hapa ningemuuliza. So, ungepata nafasi ya kutoa hiki kingozi hapa. Uone moyo wangu hapa hivi kama upo hapa kama hapa, uone ndani yake. Kama kuna vyemba 20, yani amejaa wewe tu. Hapana mtu mwingine, ni wewe tu.
Una maneno bwana. Lakini mi bikira, mi mambo ya kuchezea wanaume, sijawahi kutana na mwanaume. Eh?
Kumbe wewe bikira eh?
Na so Yesu angezaliwa mara ya pili, mi ndo ningemzaa Yesu.
Hapo unanipendeza sana. Maana kila itwayo siku nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu na nikawa namuomba kweli, siku nitakayokuwa na mke nisioe yule ambaye amechezewa, yani mdangaji. Akichoka kudanga anatafuta unyumba kisha mimi nije nimuoe.
Acha hayo. Hmm?
Aise, kiukweli hutokaa ujutie kunipenda mie, maana aise we ni namba moja eh?
Listen.
Namba moja. Kitu ambacho nimekuta tofauti sana na vile ulivyokuwa unaniambia. Hivi ujanani mwako ulikuwa umetoa mimba ngapi? Manake kuna msemo inasema eti ukimuoa mwanamke pindi ametoa maujauzito mengi hatoweza kukupea mtoto. Ulitoa mimba ngapi?
Lakini mume wangu, usipo kuweka mambo yote uwanjani, tungebaki humu ndani tu tukae tuzungumze, alafu tumalizie humu.
Mbaki ndani na nani? Ubaki ndani na nani? Nimekwambia hivi, mi nimechoka aise. Huu ni mwaka wa 3 hapana mtoto ndani. Wewe unachukulia poa tu, unaona hii inatosha familia.
Pengine tungemwona dokta, eh? Tumweleze na aone nini tatizo.
Mimi sina shida. Kwa upande wangu mimi sina shida kabisa. Nilivyokuwa sijakuoa nilisingiziwa hizi mimba mbili. Sawa? Manake mimi sina shida. Wewe fanya hivi, nenda umuone daktari. Kama una tatizo basi fanya kila iwezekanalo uniletee mwana ndani, nahitaji mtoto. Hata nikipanga mtoto tunatoka mimi na wewe. Hapana cha mtoto. Wewe unachukulia baridi tu, poa chicken mayai. Da. Ah, unaniboa muda mwingine bwana. Fanya michakato uniletee mwana ndani. Wewe vipi? Mbona ishu ndogo tu kuniletea mtoto inakushinda mwanamke?
Kaka, hivi kuna nini asubuhi asubuhi hii? Mnasumbua majirani. Na nakuta umemfokea sana shemeji. Kuna nini?
Unamhitaji huyu?
Si shemeji huyu mke wako?
Shemeji yako huyu? Ungekuwa unajua jinsi gani naumia. Yeye kutokuletea ndani mtoto, ungemuita kwa majina haya.
Mpweke hataki kuishi kwenye dunia. Je, nitaipata furaha nikimpata mwana? Maswali yangu kila siku, nende kwa waganga?
Huyu hapa. Muulize ametoa mimba ngapi alivyokuwa msichana, alivyokuwa hajaolewa na mimi.
Hapana. Uangaji kuanga? Hapana. Nitegemee nani?
Na ni kwa nini hanipei humu ndani mtoto? Akimaliza kukuarifu, nipo hapa shambani nalima, nenda ukaniambie.
Sema mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Muulize.
Sema mke wangu,
Shemeji,
Hivi.
mke wangu.
anachokiongea huyu ni
Maswali yangu kila siku ina majibu, naona naishi kwa kibu.
kumbe una jeuri. Mimi najaribu kukuuliza, unaona ni bora ukae ndani. Bahati yako, una bahati.
Shida, shida.
Una bahati, huyu hana hasira kama za kwangu. Ingekuwa mimi ningekunyonga tu uishe mjinga.
Ni wapi nimekosea au Mwenyezi Mungu hanioni? Kwa mbinu zote nazozifanya zinaishia njiani. Kweli huzuni sio vazi tuvae likupendeze, likupendeze. Naona kama sioni, kipofu njiani shakuwa mzee, nikipata furaha nikipata umwana. Maswali yangu kila siku, niende kwa waganga? Hapana. Uangaji kuanga? Hapana. Nitegemee nani? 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 Sema mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sema mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Simama kwanza. Hivi umeleta mazingira gani? Na huku ni wapi? Ah, nimegundua kumbe nyinyi ndo wale ambao mnawachukua watu, kumbe mnakwenda kwa kidnap. Maana ulivyoona muonekano wangu kazani kwamba mimi na pesa. Kaka, mimi sina anything bro.
Wala mimi sijakuita kwa ubaya. Kitu na ambacho kimenifanya nikuite hapa ni kuwa najua dhahiri kuwa wewe ni mwanae chifu. Ndio maana hata muonekano wako unaonekana angalau unapendeza.
Ah, sio hivyo hata.
Sasa nia na mazumuni ya kukufanya uje hapa, nilipenda nikuulizie kitu, maana najua dhahiri kuwa chembe za busara za babako zitakuwa zipo kichwani mwako.
Yeah.
Sasa basi, si wewe ni mwanaume kama mimi?
Ndo maana yake rafiki yangu.
Itokee siku umemuoa mwanamke, unaishi naye nyumbani mwako, inaenda hadi hii miaka 3, hamna cha mtoto wala mimba yoyote ambayo imewahi kusikika kwenye familia lako. Kwa busara za babako hili utalichukuliaje?
Uliniarifu ya kwamba nikulete kijijini na kijijini ni hapo mbele.
Bwana wewe, hapa porini lini je nikafanya nini? Ulisema kwamba nitakupa pesa ngapi?
2000.
2000. Wewe chukua bwana hii 1000.
1000 kivipi na tulisikilizana ya kwamba mimi utanipa 2000?
Kaka, chukua 1000 bwana. Hivi wewe unataka nini? Maana nikiona kwamba ukiendelea kunipeleka mbele ndio unaenda kunipoteza zaidi.
Suni bwana wewe, eneza pesa zangu, mimi sitaki kesi bwana.
Au niende na zote? Kaka, wewe chukua pesa bwana, unajifanya hutaki pesa na ndio unazisaka. Na muda mwingine wewe ukizingatia kazi yako bwana.
Da. Huyu si ameniarifu ya kwamba nimempoteza. Mbona ameendelea mbele? Si angerudi nyuma.
Maswali yangu kila siku bila majibu, naona naishi kwa aibu.
Da.
Shida, shida.
Bwana we. Unajua hili swala ngumu sana tena nzito. Swala kukosa mtoto bwana, swala nzito sana. Mi upande wangu rafiki yangu, mi naona tu nitamtimua nyumbani. Kwa sababu baba yangu mmoja pale ninapokuwa na mke anatarajia mjukuu.
Kumbe yule niende kumtupa baharini eh?
Baharini kufuata nini?
Si yule tasa anafanya nini nyumbani kwangu pindi azai?
Sema mke wangu,
Ha? Usichokijua mzee wangu, baharini sio tasa, ni kasa.
Kumbe baharini kasa eh? Wala sio tasa.
Sio tasa.
Hafu nichukue maamuzi gani?
Ungemtimua tu bora.
Ukiona nimefanya hivyo, jua ombi lako limetimilika. Naenda kumtimua.
mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kakako.
Kakaangu kafanya nini tena?
Bwana we, kakako ananichanganya sana na anishangaza. Kwa sababu matatizo ya mke wake, yaani ametapanya kila mahali kama majani ya miwa. Na isitoshe mara mke wake hazai, mara sijui nini, mara sijui nini. Hivi hili ni jambo la busara kweli?
Lakini ungejua kwamba nimejaribu kumkanya mara kadhaa, yani na mpaka imefika mahali nimeanza kumuonea shemeji yangu huruma. Hata kama shemeji hazai, lakini hiyo sio tatizo kubwa sana. Unajua kwamba problem kama hiyo inakuwa kwa watu wawili,
Yeah.
mara kwa shemeji, mara kwa kaka. Lakini kaka hataki kusikia, yani ye anajiona tu ye ndo mwenye yuko sahihi, yani yuko sawa.
Na lawama zote amemwekea yeye. Hivi hajui kwamba anaweza kuwa mmojawapo wa watu ambao wanahusika pia, eh?
Swali yangu kila siku bila majibu.
Lakini wacha tu nikuulize. Hivi ni nani kakupea hizi taarifa?
Ye mwenyewe. Hapana mtu yote ambaye hazijui hizi taarifa, na ndo kitu kinaniuma mimi. Mimi sijapenda tuchukue siku nzima tukimzungumzia mtu. Basi sasa nataka umkanye kaka yako kwa mara nyingine.
Sawa, nimeelewa, lakini sio kwa huyu jamaa. Huyu jamaa bingwa sana huyu.
Shikamoo.
Kama pesa peleka benki ukahifadhi. Tu mwenyewe na shida zangu kama nini toka.
Mambo ya kijijini bwana. Mpaka salamu yenyewe inakuwa shida.
Je, nitaipata furaha nikimpata huyu mwana? Maswali yangu kila siku. Niende kwa waganga? Hapana. Uangaji kuanga? Hapana. Nitegemee nani? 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 Sema mke wangu.